Ya, leo nipo live moja kwa moja katika chuo kikuu kikubwa cha Dodoma, East Africa nzima. Ni chuo ambacho kinafanya vizuri sana, kina wataaluma wa aina mbalimbali. Leo hii nipo katika viwanja hivyo na vita viwanja vya Koedi College of Education. Kuna wadau mbalimbali ambao nimefika, ambao nataka nione nao, niongee nao kuhusiana na masuala ya elimu mbalimbali. Ya, naona wana wametulia hivyo na wakati zao. Kuna mama mmoja na chat, mimi nataka nikaongee naye kuhusiana na maswali mbalimbali. Oya, endelea kufuatilia Elite Media, tuko pamoja sana. Oya, mwamba vipi?
Ah, bwana kama kawa.
Vipi mambo yanaendaje?
Bwana fresh kabisa.
Bwana, matokezea chicha kabisa.
Ah, bwana nashukuru. Hata wewe mwenyewe pia umependeza bwana.
Ndio. Asante sana. Bwana, mimi naitwa Peter, presenter wa Elite Media.
Ndio.
Tuko live moja kwa moja katika Elite Media.
Yeah.
So nimekuja hapa kukutana na wadau mbalimbali wa elimu na hususan najua naye upo katika hii college, au sio? Yeah, mfano unachukua kozi gani kwanza tuanzie hapo?
Ah, mimi nachukua kozi ya BDH.
Ya BDH.
Kwa kirefu ni Bachelor of Education in Early Childhood Education.
Okay, yeah. Kwa nini H? Kwa sababu kuna kozi nyingi sana hapa Idom. Kwa nini iwe H yani?
Ah, ni kweli kozi ni nyingi sana. Ila kwanza hata kipindi naanza application niliamua kuchagua kozi hii ya BDH kwa sababu ni kozi ambayo ni marketable kwa sasa hivi.
Ndio. Okay.
Lakini pia ni kozi ambayo kwa kiwango kikubwa sana, yani hata kama baadaye nisipoajiriwa nina uwezo wa kukaa nikafanya mwenyewe, naweza nikafungua tuition center, naweza nikaanzisha nani daycare.
Yeah. Okay.
Pia vile vile ikawa ni source of capital pia.
Yes, bana, kama mnavyomsikiliza huyu mwamba anasema anachukua BDH. Yeah, kuna maswali mengi ambayo nataka kujua. Swali la kwanza, unawaambiaje form 6 ambao wanajiandaa ku apply na kufanya application kwa masuala ya elimu?
Watu wa form 6 ambao wanajiandaa sasa kufanya application ya kozi chuo kikuu, mimi nawashauri waweze kuchagua kozi ya BDH kwa sababu ni kozi ambayo ni marketable kwa sasa hivi, lakini pia ni kozi ambayo yani kama nilivyosema hapo awali kwamba hata kama asipoajiriwa ana uwezo wa kufanyia jambo, ana uwezo wa kufanyia ikawa ni source ya capital pia, kwa sababu kuna baadhi ya kozi ambazo yani hiyo kozi yani hata usome vipi yani hata ufaulu vipi ufanye vipi, ni kozi ambazo zinahitaji connection. Hasa kwa mwenzangu na mie ambao hatuna connection, tusome tu BDH. Umeona, tukisoma BDH tunakuwa na uwezo uwanda mkubwa sana, sio tu kuwa mwalimu, pia kuna yani mambo ni mengi sana, child psychologist, lakini pia sio hivyo tu, hata huko mbele ya safari unaweza ukaja kuwa mlezi bora vile vile vile.
Yeah, sure.
Umeona, na kwa sababu pia yani BDH ndo msingi wa vizazi vyetu.
Yeah.
Mtoto anapokuwa lazima apitie kwenye elimu ya watoto wadogo. Sasa ule msingi ukiwa mbaya ndio chanzo cha kupata watoto wa mitaani, machokola, umeona, wavutaji bangi.
Okay. Sawa. Sawa. Ya, mchongo mzima ni 8 Media, tuko na mwamba moja hivi katika chuo kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Swali langu la mwisho, unaambiaje serikali katika kozi hii au una ushauri gani katika serikali katika kozi yako? Yeah. Ungependa wafanye vitu gani?
Kwanza kabisa mimi ningependa kushauri kitu kimoja kwamba kwa sababu hii kozi ndo msingi mkubwa wa yani katika elimu na katika ukuaji, mimi ningependa nishauri serikali kwamba iongeze, umeona, iongeze wigo mpana zaidi wa hii kozi kuweza kutambulika zaidi, kwa sababu yani msingi wote kweli tutakuja tutapata wabunge, tutakuja kupata watu wachapakazi, lakini kama msingi haujaanza vizuri huku chini, umeona, na huku chini, kwa mfano mimi kama mwalimu nafundisha vitu vingi sana kuhusiana na makuzi na malezi ya watoto, umeona, jambo ambalo kwanza kipindi mimi nimeanza kuapply hii kozi nikawa nafikiria hivi itakuwaje, yani hii kozi yani inahusiana na nini?
Yeah. Yes. Yeah.
Kwanza hata nyumbani mshua akaanza kwanza ni kuzingua, unasomaje sasa mambo ya watoto wewe unasomaje somaje, umeona, mwisho siku nataka kuja kuwa nikamwambia hapana, mimi nimeipenda mwenyewe, acha niende nikasome.
Yes.
Kweli yani sijaona ubaya, ila kikubwa tu mimi nashauri serikali iongeze wigo mpana zaidi wa kuweza kuipromote hii kozi, kwa sababu hii kozi ndo chanzo cha kila kitu, yani ukuaji mzima kutoka transition moja mara baada nyingine, lazima hii kozi kwanza izingatiwe.
Bwana, nakushukuru sana Mr. Nehemia. Nimefurahi sana, nimepata majibu mazuri.
Shukuru sana.
Hii ni Elite Media katika kipindi cha elimu. Endelea kutufuatilia, karibu sana. Ndugu mtazamaji, usichoke, kuna vipindi vizuri sana ambavyo vinafuata. So baki hapa Elite Media.